Nijielekeze moja kwa moja kwenye 10% ya vijana na kina mama. Niungane na wajumbe wenzangu waliotangulia, wengi wameshachangia mada hii, lakini hasa kutilia msisitizo kwenye hii 5% ya vijana na 5% kwa kina mama. Pamoja na kuchelewa kwa fedha za OC kwenda halmashauri, kwa sababu jambo hili ni la kisheria na jambo hili ambalo kwa sisi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi kwa wananchi. Naishauri serikali ni vizuri ikafunguliwa akaunti maalum katika halmashauri zetu ili kutenga fedha hili kila mwezi kwenye mapato bila kujali OC imekuja au haikuja. Sababu gani nasema hivi? Kwa sababu mara nyingi kwenye bajeti zetu kule kwenye halmashauri kama tulivyoona, 10% inakwenda kwa vijana na kina mama, 50% kwenye miradi ya maendeleo na 40% kwenye matumizi ya ndani. Sasa mara nyingi wakati mwingine bajeti zinawekwa kubwa kwa ajili ya kupata hiyo 40% ya OC, na matokeo yake kila hela inayokusanywa kwa kisingizio kwamba OC haijakuja, hela yote inatumika katika matumizi ya kawaida, na matokeo yake hakuna mradi wowote wa maendeleo kwamba inakuwa imetekelezwa kwa kutumia fedha za ndani wala kwenda kwenye hii ya 10% kwa vijana na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba kila mwezi kila fungu ambalo tulipangia kwenye mipango yetu katika halmashauri likawekwa kwenye akaunti yake, ili kama OC haijakuja basi athari iwe kwenye OC, kwenye ile miradi ya maendeleo iendelee, ili tukifika mwisho tunajua OC tumekwama wapi, ili wajibane wapi, na ile miradi yetu ya maendeleo asilimia ile 50 iliyotengwa, hata kama tusimalize yote, lakini angalau kwamba kwingine tutakuwa tunaipunguza, la sivyo itakuwa kila kitu inaishia kwenye OC. Lakini la pili, kwenye swala la semina kwa viongozi, ndugu zangu, kama tulivyoona 40% ya bajeti ya maendeleo inakwenda, bajeti ya serikali inakwenda kwenye miradi ya maendeleo, na hiyo miradi ya maendeleo inakwenda kule chini, na watekelezaji wakubwa na wasimamizi wakubwa ni madiwani. Lakini mpaka tunavyosema hivi, hao wasimamizi wa miradi mikubwa na kutizama value of money kule chini hawana semina yoyote. Maana yake ni nini? Hawajui wanachoweza kukisimamia kipi au kipi. Ni vizuri pamoja na kujibana tukawapa mafunzo hawa madiwani ili wawe na uelewa mpana wa kusimamia kile wanachokipasa kusimamia. Lakini la pili, pia hata wale viongozi wetu kule wa serikali za vijiji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kule hela zote hizi zinakwenda kwa watu wa mwenyekiti wa kijiji na afisa mtendaji. Afisa mtendaji ni mwajiriwa wa serikali, ana mshahara, lakini huyu signatory ambaye ni mwenyekiti wa kijiji hana posho wala mshahara, na ukizingatia haya ile asilimia hata 20 haiendi huko. Kwa hiyo anasimamia kitu ambayo yeye hafaidiki na chochote. Sasa matokeo yake hata kudanganywa na watendaji ili miradi isitengenezwe kwa kiwango kilikubaliwa inakuwa ni rahisi sana. Ni vizuri nishauri serikali yangu tukaangalia namna gani tunaweza kuwalipa chochote hawa wenyeviti wa serikali za vijiji na mitaa au posho, ili waweze kusimamia miradi yetu kwa uweledi mkubwa sana. Niende kwenye utawala bora, Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala hili la utawala bora hasa katika ngazi za mikoa na wilaya, ni kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa uteuzi mzuri aliyoufanya kwa wakuu wa mikoa na wilaya, lakini pamoja na uteuzi huo bado hawa watu wanahitaji semina elekezi. Nasema hivyo, kuna mambo mengi yanatokea hasa kwenye mgongano wa kimadaraka kule katika halmashauri zetu. Nitoe mfano tu kwenye halmashauri yetu, unakuta baraza la madiwani wakati mwingine imeamua kwa mujibu wa kanuni na sheria, lakini anaweza kuja mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa akasitisha yale maamuzi ya baraza la madiwani yasifanyike, na matokeo yake mkurugenzi anakuwa katika wakati mgumu, amsikilize nani? Alisikilize baraza la madiwani au amsikilize mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya? Hii tuna ushahidi dhahiri upo umetokea kwenye halmashauri zangu. Kwa matokeo yake mkurugenzi huko analaumiwa na huko analaumiwa. Wakati mwingine tunalaumu wakurugenzi, sio maamuzi yao, lakini kwenye kutumikia Mabwana wawili, na wakati mwingine majukumu yao hawajui na mipaka ya kazi zao hawazijui. Sasa anakuwa anayumbayumba. Tuna tatizo kubwa sana kule la wakulima na wafugaji, lakini ni kosa kwa kiongozi sisi wa kuchaguliwa, uwe mbunge au diwani, ukisema kuna tatizo la wakulima na wafugaji. Umetokea mfano diwani mmoja wa Kolero amewekwa ndani mara mbili na vyombo vyenye mamlaka kwa kusema kwenye kata yake kuna tatizo la wakulima na wafugaji, anaonekana ni mchochezi. Ni sisi wabunge ndio tulienda kumtoa zaidi ya mara mbili. Tunasema haya ni nini? Lakini Mungu si Asumani. Baadaye ikaja kutokea, yakatokea mapigano makubwa sehemu ile ile. Viongozi walikuwa wanakataa kwamba hakuna mapigano ya wakulima na wafugaji, hakuna tatizo la wafugaji kuvamia kwenye mashamba ya wakulima. Nasema hivi ni kwa nini? Kwa sababu hawa viongozi wetu walishapewa miongozo kwamba sehemu yoyote kwenye tatizo la wakulima na wafugaji likitokea, basi mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa hana kazi. Sasa wakati mwingine wanatumia kuficha maovu kwa kuogopa wao kuja kuchukuliwa hatua. Niombe sana tuwape moyo wa viongozi, ni bora waseme ukweli ili tutatue tatizo kuliko kuficha uongo, baadaye mambo yanakuja kuharibika zaidi.